Katika mahojiano ya kipekee na Citizen Nipashe, Duale amesema kuwa ni wazi kuwa majina ya Kennedy Musyoka na Oburu Odinga yanapendekezwa na viongozi hao wawili wa NASA kwa wabunge katika bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki EALA.
You cannot use your position in political parties that you run to reward your sons and brothers. That is not the case. We will not allow Honorable Uhuru Kenyatta to do it. We will not allow William Ruto to do it. And we will not allow Raila Odinga and Kalonzo Musyoka to do it.
Duale akitumia nafasi hiyo kuwakashifu Raila na Kalonzo. Kiongozi huyo wa wengi katika bunge la kitaifa anasema kuwa atawaongoza wabunge wa Jubilee na wa upinzani pindi bunge litakaporejelea vikao vyake siku ya Jumanne kuyatema majina ya wawili hao.
I will lead the whole membership of the National Assembly to reject those two nominees. The ODM is a huge party. Wiper is a huge party. Why do you want to reward your son? And I want to tell the country, this is the kind of leadership that you'll expect when Raila becomes, if at all Raila becomes the president.
Muungano huo wa CORD umewasilisha majina 41 ya watakaowania nafasi 4 katika bunge hilo, huku chama cha Jubilee ambacho kinatengewa nafasi 5 katika bunge hilo kikiwasilisha majina 58.
We in the 11th Parliament, we were shocked under what category Oburu Odinga was nominated. Not on gender, not on marginalized group, not on disability, he is not youth. So the whole parliament were wondering, Honorable Oburu Odinga, what are you doing? Who do you represent?
Akijibu madai hayo, naibu kiongozi wa Wiper Farah Maalim amesema kwamba hakuna makosa yoyote kwa wawili hao, haswa haswa Kennedy Musyoka kuwania uteuzi huo. Kwa kawaida wanaotaka kuteuliwa kwa wabunge wa EALA hupeleka maombi yao bungeni, ambapo baada ya kupokelewa hutakiwa kuidhinishwa na vyama mbalimbali vya kisiasa ili kuweza kuteuliwa. Baadhi ya majukumu ya bunge la jumuiya hii ya Afrika Mashariki lenye wabunge 52 ni kuimarisha umoja wa jumuiya hii na kupitisha bajeti ya jumuiya hiyo yenye makao yake mjini Arusha nchini Tanzania. Mataifa wanachama wa jumuiya hii kupitia wabunge wa mataifa huhitajika kupitisha majina ya wabunge 9 ambao huwa wabunge wa bunge hilo. Nikiripotia Citizen Weekend, mie ni Swaleh Mdoe.